Ni taarifa mbalimbali kama ambavyo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Leo hii taarifa kutoka kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametoa salamu zake kwa wananchi ambao wameathiriwa na tembo. Salamu hizo zikiwa ni za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambapo Rais Samia ametoa pole kwa wananchi kutokana na athari walizozipata baada ya tembo kuvamia katika vijiji vyao na kusababisha maafa kikiwemo kifo. Salamu hizo zimetolewa leo Jumatano Julai 6, 2022 na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa niaba ya Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati akizungumza na wananchi katika kijiji cha Nditi. Waziri Mkuu amefanya ziara wilayani Nachingwea kwa ajili ya kukagua athari zilizosababishwa na uvamizi wa tembo katika mashamba ya wananchi kwenye kijiji cha Namapwia na kuwapa pole wananchi hao.
Asubuhi nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Rais na kumjulisha kwamba leo naenda Nachingwea. Nachingwea ina vijiji vimepata athari ya kuvamiwa na wanyama. Kuja kwangu kunatokana na ule mjadala wa Bunge, na sisi serikali tulitoa maelekezo kwa wizara, lakini pia tulitoa ahadi ya kushughulikia tatizo hili. Najua huku tayari athari ishapatikana, kwa maana imetokea, na ndio kwa sababu leo niliamua kupita. Hata niliposikia kwamba huku mbele kuna wananchi wamesimama, nikamwambia tusimame hapo. Sasa ni jukumu langu nisikie kero, na ni jukumu langu tuwe miongozo ya namna ya kutatua tatizo hili. Maeneo haya yote vijiji vyao viko kwenye mipaka na mbuga zetu. Sisi huku Liwale na maeneo haya tuko karibu na Selous na mbuga ya Mwalimu Nyerere ambayo ilikuwa Selous yote, lakini imekatwa mara mbili, Mwalimu Nyerere na Selous. Maeneo haya yote wanyama sasa wanatoka kwenye makazi yao wanakuja kwenye makazi ya wananchi. Tunatambua kuna mwenzetu ametangulia mbele za haki kutokana na hawa wanyama. Nilipotoa pole ni pamoja na ile familia iliyompoteza mwenzetu. Huwezi kuthamanisha maisha ya mtu na mnyama. Mtu thamani yake ni kubwa na huwezi kuifikia thamani yake, haijawahi. Hata ungekuwa na bilioni 100 haiwezi kufanana uhai wa mtu. Mpokee pole za serikali kupitia kwa Mheshimiwa Rais, na sisi wasaidizi, na sisi ndugu zetu na majirani pia waliokuja kushiriki kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele. Tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kulaza roho yake mahala pema peponi, amina. Tumeagiza kamati ya maafa ya wilaya ilete vyakula vitakavyosaidia kupunguza gharama za ununuzi, ili angalau kwenye mzunguko ule kwenye masoko uendelee kuwepo kama hatua ya awali, wakati kamati ya maafa ya mkoa inakaa kutathmini namna bora ya kufanya. Kwanza tutambue ni nani amepata athari kubwa kabisa, na serikali itaona namna mzuri ya kuondoa tatizo hilo au kupunguza kwa kiasi kubwa tatizo hilo, ikiwemo na udhibiti kwamba hili lisijitokeze tena. Kwa hiyo kwenye eneo la upungufu wa chakula ambao umeeleza kwamba watu wamepata shida, watu wamenyang'anywa vyakula vyao vimeharibiwa, lazima kufanyike tathmini ya kujua nani shamba lake liko wapi, limeharibiwa kwa kiasi gani, na je, athari ikoje. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika hili, baada ya mjadala ule ulioanzilishwa na mbunge wetu Nachingwea Dr. Kinguile, ametoa kibali cha ajira cha makamanda 6,000 wa wanyamapori ambao watasambazwa kwenye vituo hivi. Kwa hiyo utakuwa na askari wa kutosha kwenye maeneo haya.
Sisi baada ya kutukuta hili lililotukuta, kwa kweli tulifarijika na ujio wa viongozi mbalimbali kuanzia ngazi ya kata, wilaya. Mheshimiwa hapa ujio wake wa pili, lakini kabla ya yeye alikuja katibu tawala, siku ya mazishi tulikuwa naye. Kwa kweli walitufariji, na hata baadaye akaja naibu waziri. Bahati nzuri maneno yake yalikuwa busara ya kutujenga tuwe na subira kama ulivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini pia na wewe Tunaweza tukakupa pole kwa sababu umeacha majukumu mengi ya kitaifa, umekuja hapa. Hii eneo la kijiji hiki lilikuwa halifikiki kwa viongozi wengi, lakini kwa tukio hili umelazimika kuja, na sisi tunaona kwamba ujio wako umetujali sana, hatuna la kukulipa. Kwa hivyo sisi tumefarijika, tunasema asante sana, na viongozi hawa uliowakabidhi madaraka kwenye nafasi zetu hizi tulizopo, tunawaombea moyo wao waendelee.